Tunao wadau wa viwandani. Ukiwa unakwenda depo ya Koka, kuna wazee fulani vya Kiarabu huwa wanakaa kwenye kona ile ya kwenda kwa Ayam na nguzo nane, wale lile kundi, na wao wamechangia saruji mifuko mitatu yenye thamani ya shilingi 60,000.
60,000
60,000 kesh.
kesh.
Sasa mifuko mngeniandikia na hapa. Sawa.
Ehe.
Haya, wamechangia kwanza shilingi 60,000 na wamechangia vile vile mifuko mitatu ya saruji.
Takbir.
Halafu tunaye Bwana Saidi Kapanda kutoka Geita ametuchangia shilingi 60,000.
Takbir.
Tunaye Asha nani sijui? Asha Mbwana Shinyanga ametoa shilingi 100,000.
Takbir.
Halafu na bin Rashid ametoa bati 80.
Takbir. Takbir. Allahu Akbar.
Hii ndio michango yetu kwa wiki hii. Kwa hiyo hizi bati na saruji baadaye vitathaminishwa kwa thamani ya fedha. Baadaye tutakuja kutoa kama ni makusanyo ya sadaka kwa wiki ya kwanza katika Masjidi Mu'min Mwasele. Fedha hii naomba sasa nikabidhi niliyoitaja. Hivyo vitu vingine hivyo bati 80 sijaziona.
Tumekabidhiwa sisi.
Naomba niseme kwamba sijaziona
Tumekabidhiwa sisi.
bati 80. Allahu Akbar.
Mmekabidhiwa?
Nimekabidhiwa mimi.
Bati 80 na mifuko ya saruji.
Unazo
Mitatu.
Sheikh, fedha ninayokabidhi ndio hiyo nilitolea jumla 1,077,400.
na 400.
Basi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa wote waliochangia, inshallah Mungu alipe kila la kheri. Wasia wangu kwenu na kuombeni kina baba na kina mama, suala la kuwahi kwenda sambamba na muda ni jambo muhimu. Mjitahidi sana au tujitahidi sana swalatul asri tuswalie mahala husika, badala kuwa tunasubiriana. Hiyo itatusababishia muda huo unakwenda zaidi. Inshallah, na kuomba sasa Sheikh Alfani moja kwa moja uingie kwenye mada na ujue magharibi imefika, maana bado dakika 2 adhana itoke. Kwa hiyo uangalie hilo inshallah. Karibu.